Bunge Marathon ya tarehe 13 mwezi wa 4 mwaka 2024. Ndugu waandishi habari, niko hapa mimi ndo mwenyekiti wa Bunge Marathon, lakini na Bunge Sports Bonanza. Naitwa Festo Richard Sanga, mbunge wa jimbo la Makete. Tumewaiteni hapa kwa ajili ya kuwapa taarifa maandalizi ya Bunge Marathon, hatua ambayo tumeifikia. Jambo kubwa ni kwamba kwanza Bunge Marathon ipo tarehe 13 mwezi wa 4 2024, siku ya Jumamosi, ni wiki hii. Kwa hiyo Watanzania popote pale walipo waendelee kufahamu ya kwamba Bunge Marathon ipo tarehe hiyo na maandalizi yanaendelea vizuri, pembe zote na kwenye kila idara tunaendelea vizuri na maandalizi. Ndugu waandishi wa habari, marathon yetu kama mnavyojua ni maono ya Mheshimiwa Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Rais wa Umoja wa Mabunge Duniani, Dr. Tulia Ackson, ambaye marathoni hii ni marathoni yetu ya kwanza inafanyika, na ikiwa tumeelekeza kama ni sehemu na ni moja kati ya mikakati yetu ya kutafuta fedha kwa ajili ya kujenga shule ya wavulana kwa maana ya Bunge Boys Secondary School. Na mfahamu kama waandishi wa habari kwamba Bunge tayari lina shule ya wasichana kwa maana ya Bunge Girls Secondary School. Kwa hiyo tuliona katika uwiano huu Mheshimiwa Spika, kwa sababu tulishawekeza nguvu kwa ajili ya mtoto wa kike kwenye sekta ya elimu, akaona pia tuendelee kufuata maono ya Mheshimiwa Rais ya kuinua elimu pia hata kwa mtoto wa kiume kwa kujenga shule ya kiume kwa maana ya shule maalum kwa ajili ya watoto wa kiume ya Bunge Secondary School. Kwa hiyo marathon yetu ni maandalizi ya kupata hizo fedha, lakini kichocheo kuhakikisha kwamba tunalifanikisha hilo. Usajili unaendelea vizuri hadi sasa. Tunaendelea kuwashukuru wadau ambao wameelekea kujisajili kwa makundi. Taasisi nyingi za serikali tumeona wakijisajili kwa makundi na taasisi binafsi. Lakini kingine kikubwa ni kwamba tuna wale wakimbiaji maarufu ambao wako nchini, nao wameonyesha ushirikiano, nadhani mmeona kwenye accounts zao. Tunawashukuru sisi kama bunge kwa jinsi ambavyo pia wanaonyesha kwamba wanathamini kile ambacho bunge kama bunge tunaenda kukifanya. Na niwahakikishie wakimbiaji karibia wote ambao mnawafahamu pia watakuwepo siku hiyo kwa ajili ya kushiriki kwenye marathon hii. Marathon yetu kama mnavyofahamu, tuna marathon hii ni ya kwanza na tumeandaa zawadi. Na tuwaalike Watanzania kwamba hii marathon si ya wabunge tu, ni marathon ya Watanzania wote. Tuna zawadi ambazo tumeziandaa na itakuwa in terms of fedha, kwa maana ya fedha, na mshindi wa kwanza anaenda kupata shilingi milioni 5 kwenye kilomita 21. Lakini pia kuna zawadi ya mshindi wa pili na kuna zawadi ya mshindi wa tatu. Kuna zawadi pia mshindi kwenye kilomita 10 tunaenda kutoa milioni 3. Lakini pia kuna kilomita 5 mkimbiaji anaenda kupata ni milioni 1.5, si ndio? Ni milioni 1.5 ndio anaenda kuipata. Kwa hiyo ndugu waandishi wa habari, tuwaombe Watanzania, licha ya kwamba tunaenda kutoa zawadi kwenye mbio hizi, sisi Bunge Marathon tunaomba mataasisi, makampuni binafsi ambao wanaona wako tayari kwa ajili ya kutuunga mkono, aidha kwa mali, kwa maana ya fedha, au kwa maana ya vifaa, kwa ajili ya kuhakikisha kwamba tunafanikisha kujenga sekondari yetu. Milango iko wazi, sisi kama bunge tuko tayari kupokea vifaa, na nishukuru kuna taasisi tayari zimeshaanza kutoa, wenye kutoa simenti, wenye kutoa nondo tumeshaanza kupokea, na wenye kutoa fedha tumeshaanza kupokea. Akaunti zetu tumeshazitangaza kwenye vyombo vya habari ambazo ziko tayari kwa ajili ya kupokea, iwe ni fedha, lakini pia kwa ajili ya maana mawasiliano kwa taasisi ambayo iko tayari kwa ajili ya kutuunga mkono, kwa ajili ya kutusapoti tuhakikishe kwamba shule ya wavulana ya Bunge inajengwa, inakamilika, na sisi kama bunge baada ya kukamilika tutategemea kuikabidhi serikalini. Kwa hiyo tuwakaribisha sana tarehe 13 mwezi wa 4 hapa Dodoma. Mbio zitaanzia Jamhuri pale, na michoro kwa maana njia za mbio hizo tayari zimeshatoka, na wakimbiaji waendelee kufuatilia vyombo vya habari kwa sasa kwenye akaunti za bunge wataona kabisa michoro na ya kilomita 21, kilomita 10 na kilomita 5, jinsi ambavyo tumeiweka hiyo michoro ikoje. Na tushukuru pia uongozi wa Marathon Tanzania kwa maana kwamba Chama cha Riadha nchini, lakini pia Chama cha Riadha Dodoma, lakini ofisi ya mkuu wa mkoa kwa ushirikiano ambao wanaendelea kutupa, Sisi kama bunge kwa ajili ya maandalizi ya marathon hii, lakini wizara pia ya michezo tumekuwa nao tukifanya kazi bega kwa bega kuhakikisha kwamba hili tunafanikiwa. Kwa hiyo tunawashukuru sana na tuhakikishie wabunge watakuwepo. Mbio hizi zitaongozwa pamoja na Mheshimiwa Waziri Mkuu, pamoja na Mheshimiwa Spika na viongozi, naibu spika na viongozi wote wa bunge, lakini pili pamoja na wabunge wote. Ndio maana tunasema kila mwananchi popote alipo, tunaamini kwenye jimbo lake ana mbunge wake, tunamkaribisha aje akimbie na mbunge wake hapa Dodoma tarehe 13. Licha ya kwamba tutakuwa na mbio, lakini pia tutakuwepo na huduma mbalimbali ambazo zitapatikana eneo lile ambalo litakuwepo pale uwanjani. Baada ya kusema hayo, tuwashukuru sana na tuwakaribishe.
Vituo vya usajili.
Jambo lingine ni nakumbushwa hapa, usajili unaendelea. Usajili unaendelea. Tuna vituo ambavyo sisi kwa sababu tunaendelea kusupport wale ambao wanahitaji kusajiliwa hapo hapo kwa haraka. Kuna vituo ambavyo tumeviarrange kwa maana Dar es Salaam, lakini na hapa Dodoma. Kwa Dar es Salaam, ofisi za bunge pale Dar es Salaam kuna vituo vya usajili Mlimani City, lakini pia hapa Dodoma kwa maana Shoppers, Jamhuri, hapa Bunge. Hivi ni vituo ambavyo vimeandaliwa kwa ajili ya kusaidia watu. Na Safina House imesaidia kwa ajili ya watu kuanza kujisajili kwa haraka, kwa sababu idadi ya watu wanaoshiriki marathon inazidi kuongezeka kadri ya siku zinavyozidi kwenda. Kwa hiyo tuwatumie vituo hivyo. Ni kwamba kesho vitakuwa viko on na watu wanaweza kafika pale na wakapata huduma ya usajili. Karibu sana.